Kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Ramadhan Kibwana aliyekuwa akiishi katika maeneo ya Kwamtipura ajinyonga kwa kutumia kamba aliyoifunga kwa juu ya mbao katika chumba kilichokuwa kipo katika matengenezo. Inavyosemekana, chanzo cha kujinyonga kwake ni mzozo uliojitokeza kati yake na kaka yake Mwanahamisi Haji wa Haji ambaye ni dada wa marehemu huyo. Anaelezea chanzo cha mzozo uliojitokeza na hapa anaelezea.
Mimi kwanza ndugu yangu alikuwa na hasira sana, hataki kuambiwa chochote na mtu yoyote ndani. Tukio lilianza juzi na mimi nilikuwepo hapa. Nyumba inajengwa hii. Ndugu yangu yule alokufa akachukua simu ya mama yangu mzazi. Kuchukua simu akaenda akaiuza. Simu 35,000 akaenda uza 15,000. Sasa akaja huyo kakaangu. Akaja pale Rama anajenga jenga, hakuambiwa kubwa. Akaambiwa tu, ndugu yangu Rama, simu ya mama umechukua umeenda iuza. Kwa nini? Na mama mwenyewe anatumia. Pale akaanza ukorofi, akaanza kumjibu maneno mabaya nini. Kakangu hajamuingia mwilini, yeye akaanza kumuingia mwilini ukutani hapo watu wanajenga. Wanapigana, mama yuko nyumba hii hapo kwa mamangu mdogo, anapigana wanapigana pale, nipo mimi na ndugu yangu ambaye yuko huko shamba, mimi ndo dada. Ndugu yangu akachukua panga. Kuchukua panga kusudio lake amue yule kaka yetu. Sasa nipo mimi na ndugu yangu yo wa kike, mama yuko humo bado hajaja. Pale ndo zogo zogo, watu akajaa wa nje. Kuja watu wa nje, panga nalo. Sasa tumeshikia lile panga, asije akamchoma kaka yetu. Pale linaenda linaenda, namuelekezea yeye kwenye tumbo. Panga lote ngalichutamia. Kulichutamia sasa nkanalipinda vile nilivyolikamata, nkanalipinda sio kali sana. Nalipinda na yule mwenzangu wa kike yupo na wao wawili. Nkalipinda pale tukalipata. Kulipata wakaja vijana wenziwe, akachukuliwa nje. Kuja Rama akashika kisu. Kushika kisu anamuelekezea kwenye tumbo, anamuelekezea. Sasa mimi ni kakaangu, pale nilipokaa nikatoka, nikakaa kama hivi pale kwa kakaangu. Ili kama kumchoma kinipate mie dada mtu. Aka hajafanya ndo mie ananiheshimu, yani familia nzima mie ndo ananiheshimu. Akanambia we Damkasi toka. Sina ugomvi na weye, we ni dada yangu na kuheshimu sana. Toka. Kisu kikapokonywa akatoka nje. Kutoka nje akenda kenda akaja tena akabeba tena panga lile lile. Anataka mchome kaka yetu. Hivyo hivyo akamliwa. Akasema sasa bazana zinaziniwa. Mie humu ndani nyote nitakuchinjeni. Habaki hata mmoja, anasema. Sasa tumenyamaza kimya. Sie tumenyamaza kimya hatujamjibu. Anaenda anarudi, anaenda anarudi. Usiku saa 4 nimelala humo ndani. Na huyo ndugu yangu wa kike kana simu yake kubwa akanifungulia mchezo wa Kihindi. Nikana angalia usiku wa saa 4 akaja huyo ndugu yangu Rama. Kuja hatujamuuliza. Akaja akanapapasa viwembe mle vambazani. Akatoka hajapata, maana kila kitu kimeficha. Saa 5 za usiku akaja tena. Kuja tena anapapasa mle vambazani, ni macho, hatujamjibu. Akatoka pale, kutoka sasa ndo ashatutisha maisha, tukawa tunamuogopa sote. Akatoka ile ndugu yangu kutoka, ndio sio hatujatoka tena. Tukaa huku tunasikia mabati tu. Mabati mabati, maana mna mabati ndio ataka afinikwe nyumba. Akasema mimi kila kitu nauza. Hiyo ndugu yangu Rama. Kila kitu nauza. Kwani nyie watu, nyie mapunda tu. Tunaamka asubuhi, kuamka asubuhi mama akenda. Kenda akasimama chumbani ya nyumba huku. Kusimama akamuuliza, "We mama, Rama unafanya nini?" Hajamjibu kitu, lakini ndo mama hajui kilichoendelea. Akaenda huyo mdogo wangu baada ya mimi kwenda kutizama tizama, akamkuta juu ndo ananing'inia. Mimi niko chumbani ndo nikatoka, kutoka ndo na mimi nikamuona. Ndo na huyo ndugu yetu huyo wa kiume alobaki hali. Akatoka na yeye akatuambia, msifanye kelele, subirini kwanza nimwangalie. Kisha kumwangalia ndo kama la kufanya nitafanya.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia Kwamtipura Amiru Suleiman Hamisi akithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuwataka vijana kuachana na madawa ya kulevya na kujishughulisha na kazi ambayo itawapatia riziki za halali.
Tukio lililotokea la kijana kujinyonga, alikuja kijana kanieleza kuwa bwana, hapa mtaani jirani yetu kuna kijana kajinyonga. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa ile, mimi nilikuwepo ofisini kwangu hapa, nikafunga ofisi, tukaongozana hadi sehemu ya tukio.
Nilipofika pale nikahakikisha kwa kweli yule mtu kajinyonga yupo pale. Kwa hivyo mimi baada ya kuthibitisha uthibitisho ule, nikachukua hatua ya kuwapigia afandi wangu ule, maana tuna makamanda siku hizo wa polisi tumeletewa kwenye sheria wale kusaidiana kazi. Nikapigia simu yeye kwanza kumjulisha, alafu yeye ndo akajulisha kituoni Ng'ambu pale. Alafu utaratibu mwingine niliotumia kupigia ofisi ya mkuu wangu wa wilaya pale ambao nafanyia kazi, kuwaeleza ile hali ilivyotokezea. Baadaye ndo kapata mrejesho, ikabidi mimi niwasubiri wale askari pale, badala ya kupata mrejesho kwa bwana askari wanakuja, kwa hivyo wasubiri. Nikasubiri mpaka muda alokuja pale, wakaja na vifaa vyao, wakapiga picha pale, wakanini, alafu wakamchukua kwenda naye hospitali Mnazi Mmoja. Wala ambalo nimelipata pale, wakasema juzi, manake walikuwa na mzozo kidogo pamoja na kaka yake kutokana na hali, kwa sababu wao vijana inasemekana ni mtu wa mambo ya system haya. Sasa kaka yake ndo akamueleza ile hali, bwana wewe, haya masuala unayofanya hayana faida, hayana maana, kwa hivyo tunakuomba uyaache. Unajua tena vijana mara wakapanda hasira, wakaanza kuingiana mwilini, ikawa zogo vurumai pale, lakini wakaja majirani pale wakapatanisha ule ugomvi, wanasema ikawa kama shwari, lakini nasikia alitamka tu, ah, bwana mimi nitafanya kitendo mtanikumbuka. Ushauri wangu mimi kwa vijana ambao wana hasa hawa wanaotumia madawa, mimi nawaomba kwanza waache haya masuala kwa sababu hayana faida na matokeo yake, kwa sababu kuna hasara mara mbili, kwa sababu wao ni wategemezi kwa familia, lakini inafikia hatua mpaka wale wazazi inakuwa wanatoka na imani na wao, inakuwa ushirikiano unakuwa mdogo, hata ile nguvu kazi inayotegemewa haipatikani. Kwa hivyo inawaletea hali ngumu kwa kweli ya kimaisha, sababu wazazi inakuwa mtu anakaa na mwanae wa kumzaa, lakini anakuwa na wasiwasi, hajui kwa itakuwa nitalala salama au nitamka salama. Akaondoka akarudi, anaangalia vitu vyake, sijui kama vimo au vishachukuliwa. Sasa hili tu swala mimi naomba vijana wasilifanye hilo swala, wasishiriki kwa sababu ni swala ambalo halina faida kwa kweli. Watafute kazi yenye maslahi, japo kwenda kubeba mizigo marikiti huko, angalau wapate chochote itawasaidia, lakini hii kazi wanaofanya hii ya kutumia madawa haya kwa kweli waache.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.